Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Karibu ili nikueleze kwa akina. Unajua kuna mageuzi ama mabadiliko ambayo yanaendelea kufanyika katika chama cha UDA. Na sasa hivi vile tunaongea, chama cha Musalia Mudavadi ANC ni chama ambacho kilimfanya Musalia Mudavadi kuungana katika muungano wa Kenya Kwanza. Sasa chama hicho cha ANC kimefunjwa ama kimeunganishwa na kuungana na chama cha UDA ambacho kiko mamlakani. Na sasa hivi kiti ambacho kimekuwa kikishikiliwa na Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais katika chama cha UDA, mwingine ameletwa. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukizungumza? Ofisi ya Profesa Kindiki kama deputy party leader katika chama cha UDA. Najua sasa kiongozi wa chama cha UDA ni Rais William Ruto. Deputy party leader alikuwa Rigathi Gachagua, lakini vile aling'olewa, Kindiki akaingizwa katika nafasi ile. Kindiki aliingia automatically kama naibu ama deputy party leader wa chama cha UDA. Lakini baada ya chama cha ANC kuungana na UDA, Issa Timamy ambaye ni mwanachama wa ANC amekabidhiwa nafasi ya kuwa deputy party leader katika chama cha UDA. Ofisi hii ya Profesa Kindiki amefungiwa ama hajafungiwa? Nitakueleza kwa undani inamaanisha nini katika siasa, lakini naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wa Omokenya TV. Please usisahau kutupia a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tukaweze kuendelea kusonga mbele pamoja. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa kutii ombi langu. Karibu nikueleze kwa akina. Ofisi ya Profesa Kindiki ya kuwa naibu kiongozi katika chama cha UDA imeonekana imefungwa kwa sababu mtu mwingine tofauti ameletwa kuwa deputy party leader. Tusikize mwenyekiti wa chama cha UDA Cecily Mbarire, wakati ANC ilijiunga na UDA, ANC ikavunjiliwa mbali, Issa Timamy akakabidhiwa nafasi ya kuwa deputy party leader kando na Profesa Kindiki. Tumsikize Cecily Mbarire mabadiliko hayo kwanza.
Accordingly, the following officials have been designated as the officials of the new party, effective immediately. Deputy Party Leader will be His Excellency Issa Timamy EGH. Vice Chairman will be Kelvin Lunani. Deputy Secretary General will be Honorable Omboko Milemba. Further to that, we are going to bring in ANC Secretariat members into the new formation secretariat, that is including directors at the top level and also the rest of the staff that will support in getting this new formation forward.
Hayo sasa ni mabadiliko ambayo yanaendelea kufanyika kabla ya 2027. Kwa hivyo Issa Timamy wa chama cha ANC alikabidhiwa nafasi ya kuwa deputy party leader, na party leader ni Rais William Ruto. Now, I want to put this into perspective. Wakati mtu yuko uongozini kama Rais William Ruto, yeye ni kiongozi, lakini anayemfuata kama naibu rais automatically becomes the deputy party leader kwa sababu yeye ni number 2. Lakini sasa Issa Timamy amekabidhiwa hiyo nafasi ya kuwa deputy party leader kwa sababu wamevunjilia mbali chama cha ANC. Now, hii inamaanisha nini? Point number 1. 2027, wait and see. Huenda nadai Rais Ruto adrop Professor Kindiki aendee eneo la Western. Najua kwa nini? Sasa hivi hata leo Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Bungoma. Ijumaa ya juma hili atakuwa eneo la Western, na ameendelea kuenda katika eneo lile kwa sababu kuna wingi wa kura katika eneo lile, na huenda anazimezea mate kura za eneo la Western kando na Mlima Kenya. Kwa sababu Mlima Kenya vile kunaonekana tangu Profesa Kindiki aapishwe na kuingia afisini kama naibu rais, safari ambazo Rais Ruto amekuwa akifanya kuelekea eneo la Mlima Kenya zilipungua ghafla. Kwa nini? Gachagua alianzisha siasa ambazo zinaonekana ni kusema kwamba aliweza kusalitiwa katika eneo lile la Mlima Kenya, na kwa sababu Ruto is sharp when it comes to politics, anaelewa na anaona vile kunaenda, akaona huenda Mlima Kenya haendi kupata maybe kura zile ambazo alizojizolea wakati 2022 elections zilifanywa humu nchini. Sasa huenda aende eneo la Western ili atoe mtu mwenye atamdeputize come 2027. Wait and see. Na point number 2, vile kunaonekana, nimeona baadhi ya magavana kutoka eneo la Mlima Kenya wakimshambulia Profesa Kindiki kwamba usiogope, mbona hukuji ili kuunganisha jamii ya Mlima Kenya. Tusikize gavana wa kaunti ya Nyeri, Mutahi Kahiga, vile anamwambia Profesa Kindiki.
Na kwa nini nilikuwa nasema mbaya? Kama mbaya ni mbaya. Muthomi Njuki, enda ambia Deputy President awache uoga. Hajafika hata nyumbani. Ati atatolewa, kwani akitolewa Gachagua amekufa? He has never come home, tuambie ukweli. Sababu anaambiwa usiende mlimani, we kazi yako ni kuunganisha Kenya. How can you unite Kenya when you have not united your home? Umwire ambe oke mucii. Wega umaga nako. Na siku ile anakuja kwako utuambie tumlete. Lakini si ati anatishatishwa, ati anaingiaga Embu kidogo anarudi. Anaenda sijui, ameenda mara mbili Embu mbili na moja akaenda Kirinyaga na alikuwa anaenda hivi, mwire atige guoya.
Yaani inafika wakati unaambiwa kuja tu, usiogope, kwa sababu mbona unaogopa? Kama watasema maybe umekuja kuunganisha Mlima Kenya, si Gachagua aling'olewa, lakini si anaendelea na safari ya siasa, mbona unaogopa? Si ukuje? Kumaanisha wale ambao wanachanganua siasa wanaona kwamba huenda hata kama tuko na naibu rais kutoka eneo la Mlima Kenya, huenda kura za mwaka 2027 zibadilike kidogo kwa Rais William Ruto. Kumaanisha sasa hivi Profesa Kindiki anastahili kujitahidi na kuhakikisha kwamba ako na uungwaji mkono zaidi ili kuhakikisha kwamba ameretain that position come 2027, kama Ruto ataenda na yeye kama his running mate 2027. Lakini nimeona chama cha UDA kimegundua kilifanya makosa. Sasa wameweza kurelease statement ambayo inasema ya kwamba Professor Kindiki atakuwa deputy party leader, lakini siku ile Wakati Issa Timamy alikuwa anakabidhiwa mamlaka hayo hawakusema, lakini sasa nimeona statement ikisambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba UDA imeweza kusema ya kwamba Profesa Kindiki atakuwa deputy party leader wa chama cha UDA, Issa Timamy atakuwa second party leader katika chama cha UDA, kumaanisha wamegundua kwamba walikuwa wamekosea siku ile, kwa sababu wameona watu wakiendelea kuchanganua siasa za Profesa Kindiki. What do you think ikifika 2027 afisi ya Profesa Kindiki kama deputy party leader ama naibu rais itakuwa? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ninaomba ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude ambacho kimeandikwa subscribe hapa chini. Ukimaliza, kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like ukipenda, a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.